Nikiona vile wameinua simu wako kazi, lakini wale wa mtandao wa matusi wao wenyewe hutuambia that the internet never forgets, na ni vizuri hivyo unawashauri wajue yale mambo unafanya leo. Ukienda hata siku ingine, wewe ni kijana mchanga wa miaka 20, kesho utaenda kutafuta kazi. Ile mambo uliandika jana kwa mitandao iko on record. Utakunipata kwa ofisi, upate mwingine kwa ofisi, aangalie profile yako ya Facebook, ya Instagram, ya Twitter. Ile mambo unaandika reflects on your person and your personality, na itakuja kukudhuru. Na ni vizuri hivyo, Rais umesema wale viongozi ambao wanachochea hao vijana kwa mitandao, wale ni wale viongozi wajinga kabisa, ni wale wa ukabila, ni wale wa kuchochea watu. Si mnawaona? Si muliona watu wa ukabila? Si mnaona wanaendelea kuchochea vijana? Sasa vijana wa Kenya waangalie, wajue viongozi wenye ni wa kuwaletea maendeleo na wale wa uchochezi waachane na uchochezi, na wale wa kabila waachane nao, wawafurushe vile tuliwafurusha huko bunge. Si mliona bunge tulifanya hiyo? Tuendelee na rais, tusiendelee? Na mtu wa kucheza na rais ati ni kabila waachane nao, wawafurushe vile tuliwafurusha huko bunge. Si mliona bunge tulifanya hiyo? Tuendelee na rais, tusiendelee? Na mtu wa kucheza na rais ati ni muangalie macho kwa macho hivi hivi, tuangaliane. Mtu wa kucheza na huyu rais, hata waseme ati mimi ni bibi ya rais. Sinasikia huko kwa mitandao wananiita bibi ya Ruto, eh? Si wanajua bibi ya mheshimiwa rais? Lakini watukanane, mimi ukicheza na hii serikali na huyu rais na huyu naibu wake, ni mimi na wewe mundu huu. Niendelee ama nikome? Niendelee? Ati nani huyo akutembea? Akikuja kutembea nitembeze yeye. Atembee asitembee? Atembee asitembee? Na mumwambie mimi sio mtu wa kutishatishwa. Tulikuwa na wengi. Asanteni Kongoi Mizingi. Kwa mitandao wananiita bibi ya Ruto. Eh? Si wanajua bibi ya mheshimiwa rais? Lakini watukanane, mimi ukicheza na hii serikali na huyu rais na huyu naibu wake, ni mimi na wewe mundu huu. Niendelee ama nikome? Niendelee? Ati nani huyo akutembea? Akikuja kutembea nitembeze yeye. Atembee asitembee? Atembee asitembee? Na mumwambie mimi sio mtu wa kutishatishwa. Tulikuwa na wengi. Asanteni Kongoi Mizingi.
Haya. Tuko hapa na sasa nani ataongea? Wewe Kipchumba. Huyu ndio waziri wa mambo ya usalama, Bwana Murkomen.
Waziri wa
Pigeni makofi. Sasa sikiza waziri.
Yes, sir.
Huyu waziri sasa amesema mambo ya jamii tutapata hapa. Mambo ya ile ingine yote tutapata hapa. Huduma yote ya serikali tutapata hapa. Mambo ya kulipa ni kwa eCitizen. Unalipa tu kwa mtandao, kazi yako inasonga mbele. So salimia hii watu na useme kazi hiyo ingine itaendelea namna gani.
Chamgei. Your Excellency, tunashukuru wewe kama wizara kwa kazi yenye mmekuja kufungua hapa. Tunashukuru naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki kwa sababu alikuwa waziri wa ndani, masuala ya ndani, na alishughulikia kazi hii pamoja na wale tuko wizara pamoja, PS wetu Dr. Omolo na PS wetu Profesa Bitok kwa kazi nzuri walifanya kuleta hizi services ikuje sehemu hii. Ya pili, Mheshimiwa Rais, ningependa kukushukuru pia kwa sababu wao watu wa jua kali wamekuwa na shida kidogo ya transport ya mambo ya polisi, ya mambo ya police station yetu hapo, na kwa directive yako tulileta jana gari mpya ya police station ya jua kali iko hapa, ndio iweze ikashughulikia ile shida ya wananchi wako nayo hapa. Your Excellency, hii project yenye iko hapa kwa directive yenye umetupatia hapo ndani, tunaona hii building, unaona vile inakaa mzuri sana. Tunataka kuhakikisha tutengeneze prototype designs yenye itajengwa kama hizi kwa kila constituency kwa Kenya, ndio wananchi wapate kazi ile yenye wanafanya kwa hapo mashinani. Mimi nataka kuwaomba watu wa Turbo, Sehemu hii ya Turbo tunajua mko mbele kwa mambo ya maendeleo. Muendelee kushikana na askari yetu hapa na County Commissioner's Office na Sub County Office, kwa sababu Mheshimiwa Rais, mambo ya registration ya SHA na mambo ya registration pia ya supply ile tulifanya hapo awali ya mambo ya fertilizer, tunashikana na machiefs wetu, assistant chiefs, na tunataka kuwashukuru. Mheshimiwa Rais amesema jambo ile ya maana sana hapa. Ukiona wale wanatengeneza mapicha kama wameweka mtu kwa jeneza na wanaweka jeneza kiongozi wa taifa. Mimi nataka niulize, and I want to ask this question to every parent in our country, and particularly the church leaders who are defending this bad behavior, and all those politicians, including those who don't agree with us politically, who are defending this behavior. If tomorrow your child goes to school today and another child whom they share the same class sends a picture, the same picture, when your child has been put in a coffin, will you still defend that behavior? Because when that message is sent to your child, what is that errant child saying? He is threatening your child that I will kill you. And we are here clapping for behaviors that have been perpetuated for a long time. I want to assure you, Your Excellency, myself and our team in Interior, we are going to relook at this behavior, and we will make sure that we will charge all of those who are using this social media to threaten others, because if we don't do so, we will not have a country that is in order. We must bring order to our country because we want Kenyans to live in a nation that is orderly. And we want those who are in charge, those who are in public service, those who are in politics, wa support rais wetu kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa ni nchi ambayo iko na law and order. Your Excellency, tunakushukuru kwa kazi yenye unafanya na tutahakikisha kwamba tumeshikana pamoja kubadilisha nchi yetu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Tunataka kusema ni asante kwa sababu leo umekuja nyumbani. Asante Rais, tunakupenda na tunakupenda zaidi. Mheshimiwa Rais, nataka kushukuru kwa sababu mambo yote ambayo nimekueleza umetuambia kinagaubaga ya kwamba utaenda kututekelezea. Mambo ya titles ya hii shamba, mambo ya Chemalal, mambo ya Kiplombe Nine Farms, na huyo mkora mheshimiwa, kila siku akienda kotini jaji anakuwa mgonjwa. So they keep postponing the case. Sasa wamepostpone juzi mpaka March. Ninajua utashughulikia, Rais. Your Excellency, nataka pia kukushukuru kwa ajili ya hii ofisi. Your Excellency, we are very proud. Services zetu zote zitakuwa zinafanyiwa hapa. Hatutaenda Eldoret tena. For a long time we have been administered from outside the constituency, Your Excellency. Na tunashukuru sana. Your Excellency, ndio ikamilike hii complex. Tunataka kuomba police station pale nafasi kwa ile plan na pia staff quarters ili hii complex ikamilike na iweze kuwa sawa pamoja na ile hall ambayo iko kwa master plan, Your Excellency. Then it will be a big place na it will serve the people of Turbo, Your Excellency. Nataka kushukuru pia kwa hospitali umesema neno, ingawa umesema utaweka macho na tunakubali, na pamoja na ile MTC, Your Excellency, kwa sababu ulikubali, nashukuru sana, Your Excellency. Nataka pia kushukuru kwa soko ambayo umetujengea pale Huruma, Your Excellency, hukuguza na tayari umetuwekea soko kubwa, lakini Your Excellency, tuko na Turbo na ni karibu na nyumbani. Watu wanahangaika sana, ukituwekea soko hapo Turbo na pia pale Jua Kali, Your Excellency, watu wetu watafanya biashara Western na huku Rift Valley mpaka huko Elgon, Your Excellency, na tutashukuru sana. Asante Your Excellency kwa sababu nimesikia tumepewa gari hapa Jua Kali, na tulikuwa tunahitaji magari manne kwa sababu ya security ya boda na pia kwa sababu ya pombe, Your Excellency. Tuko na changamoto mingi, kwa hivyo tunaomba ya Kipkaren, tunaomba ya Barini na tunaomba ya Huruma, Your Excellency. Gatu ana Sugoi, Sugoi hakuna gari, Your Excellency. Kwa hivyo tunaomba hiyo pia uweze kututekelezea, Your Excellency. Nashukuru kwa sababu umesema sitima itakuja, Your Excellency. Na hao watu hiyo ndio wanataka sana. Nataka sasa niseme, Your Excellency, hawa wenye nchi wako wamekubali kuembrace coffee farming, Your Excellency. But the challenge we have, Your Excellency, is CRI.
Has no capacity to give us enough seed. Ukiitisha kilo 10 unapata kilo 1. Ukiitisha kilo 5 unapata nusu kilo. I think something should be done, Your Excellency, because many farmers are now embracing coffee farming. Your Excellency, nikimalizia, chamwa amwae kutit nitok, Your Excellency. Boisiechu ak chepyosochu yake iet Cherop. Kameche kityo amwa kunoto, Your Excellency, asikosich koboiboitu lagochu. Ak ameche asamwa makiboiboitu kityo buch. Mi saweye, mi kipkoimetiek yu ako mi kaplelachek. Lagok cheindoi president sandukut ko lagokchok. Abote. Ameche keeku responsible ak keng'ololchi lagokchok asikobit kometo. Angen ale maboto chechok, lakini ngeng'ololchi simamutai koboto chotok ae tuguk cheu chotok. Ameche amwa kunotok ale ngowajibikan kila mzazi eng lakwenyi akowajibikan akine kila lakwa nekikosir kenyisiek 18.